Dunia imekosa hekima, vile watu na viongozi hekima imeisha. Na nilikuwa nasikia kwamba there is a cry in my heart that God to give us the spirit of wisdom and understanding. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba tuseme amen kubwa.
Amen.
Hallelujah. Amen. We need the spirit of wisdom and understanding ndio tuweze kuelewa hata kile Mungu ambacho ametupangia. There are three terms ambazo confuse watu. Number one is knowledge. Knowledge is information. Number two, understanding. Understanding is to know or to comprehend. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kila mtu ako na Biblia na kalamu, kwa sababu ni mzuri hivyo, Richard. It's good to have a Bible and a notepad, kwa sababu akili ilionekana kwamba haiwezi weka kila kitu. Ukifika jioni kuna mambo mengi akili inafikiria na utasahau ni ya mambo ya wisdom ile tulinena Mariamu. So if you have a Bible, kama ni kwa simu, a notepad na kalamu nzuri sana. So knowledge is information, understanding is to know or to comprehend. We call it comprehension. And now we have wisdom. And wisdom is the ability to apply knowledge and understanding, or it is the accurate application of knowledge. Biblia inasema kwamba in Luke chapter 2:52, and Jesus grew in stature, grew in wisdom, and in favor with God and with men. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakua katika kimo, stature, akakua katika hekima. So there are levels of wisdom. Maana Yesu alikuwa katika hekima na akakuwa katika kibali mbele za watu na mbele za Mungu. So wisdom is the spirit of God. And God wants us to be wise. The world is full of evil. But we as believers, God desires us to be wise because the days are evil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says in the book of Chronicles about the sons of Issachar. Second Chronicles chapter 12 verse 32. That the sons of Isaac or Issachar had understanding of seasons. And they knew what they are supposed to do. Walikuwa na hekima ama ile ability ya kujua majira, na walijua kile kiwapasavyo kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We need today to receive the spirit of wisdom so that we may understand the seasons. Kuna watu hupitia katika majira tofauti katika maisha yao.
Amen.
And they end up questioning God because they don't know why this came in my life. They end up hating God. They end up living what they used to do. Maana hawakujua kusudi la Mungu kuwaingiza katika majira. Bwana Yesu asifiwe. But when we receive the spirit of wisdom, we will be able to understand any season that comes in our life. We will be able to know the purpose of God in our life. Hallelujah.
Amen.
So that we will not be able to stay like common men or ordinary people, but we'll be able to do and be extraordinary people. Watu ambao wanajua makusudio ya Mungu.
Amen.
Hallelujah. The Bible says in James chapter 1 verse 5. James chapter 1 verse 5. Biblia inasema hivi, mstari wa 5, but if anyone He should ask God. Na huyo ambaye asiye na hekima, sorry, na amuombe Mungu hekima. He who gives wisdom generously and without grudge, and it will be given unto you. James chapter 1 verse 5 inasema, na asiye na hekima na aombe Mungu hekima, ambaye hupeana bila grudges, ungrudgingly. Ukiomba Mungu kitu anakupatia bila kutazama ni nini unampea in return. Anakupea bila grudge ama fitina. So Biblia inasema kwamba asiye na hekima na amuombe Mungu ampe hekima na atampea. Ah, haleluya. Leo tunaomba Mungu atupe hekima. Because wapendwa, hata vile mtu anakuongelesha hata kwa plot, hata pahali unaishi, the way you answer him or her inaonyeshana kama uko na hekima. Ukiwa kazini kama leo, unaweza kuwa unaongea vizuri, lakini ukiingia Monday, ukianza shughuli baba kuu, vile wale wengine mafundi na foreman wanakuongelesha, vile unajibu, mtu wa kanisa akipitia hapo anasema, "Ai, huyu ni yule mzee." So the way we answer people, the way we answer questions, the way we associate with people, it also shows our levels of wisdom. Hata wale wameoa, nitumie Mr. and Mrs. Wajara because they are a young couple in the house. The way you answer your spouse, Gen Z, simtulie, siku itafika, si ndio? The way you answer your spouse, it shows the level of wisdom you have. Kuna watu kwa nyumba ni kelele. Kila tunawajua kule tunaishi. Because huyu akikuja juu, huyu mwingine naye anakuja juu zaidi. Huyu mwingine akipanda kidogo, mwingine anapanda zaidi. Kwa sababu sasa hakuna aliye na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Bible says, let us not live like the people of the world, but let's gain wisdom that is given by God. Watu wengine wamebarikiwa, but how they handle things is in a foolish way. Some people have grace even in the church, but how they behave themselves, hekima inakosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today may the Lord impart us with the spirit of wisdom so that we'll be able to answer correctly, so that we'll be able to judge well, so that we'll be able to see things with the eyes of God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio Mungu aweze kututumia. Mungu hatumiangi mtu ambaye halizo vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati in the book of Joshua, Joshua anaambia Mungu kwamba nimezeeka na siwezi hii kazi tena. Lakini Mungu anaambia Joshua, I know that you are old. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are people who can give you excuses of life. Kuna watu ukimwambia tukutane, itagharimu mpaka December kabla meet. Because excuses are many. So Joshua wanted to give God excuse that I am old. But God told Joshua, I know you are old. And there are so many cities to be conquered. Bwana Yesu asifiwe sana. We need wisdom so that we'll be able to do specific thing at specific time. We need wisdom because we don't want to waste time doing things at the wrong time, at the wrong place. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafanya mambo ambayo hawastahili kuwa wanafanya saa hii. Haleluya. Kuna project huwa tunafungua mingi, lakini hatu We don't seek the guidance of God. We don't seek Mungu atuelekeze or his direction. And on our own understanding, we end up failing. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in Proverbs 3 verse 5, that trust in the Lord and lean not on your own understanding. There are people who lean on their own understanding. There are people who rely on what they know. When Jesus met the disciples in the sea, and Peter had spent the whole night fishing, no fish. Alimwambia sasa, weka nyavu zako katika kilindini. Put your nets in the deep. And Peter said, by your word or at your word, I will obey and put where you have told me. Na Biblia inasema kwamba alipoweka nyavu pale akapata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. There are things we can do on our way and we end up regretting. But when we seek the guidance of God, that is wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. When we seek the direction of God, anatazama, anaona huyu mtu anatamani hekima. Bwana Yesu asifiwe. In the Bible, Genesis chapter 8 and verse 9, or chapter 8 and chapter 9, we see Noah, the man of God, who really relied on God's direction. The man of God who received wisdom to build the ark. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu anakuelekeza ufanye kitu, maana anajua ukifanya utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Noa akawezeshwa na Mungu kujenga the ark, maana ilikuwa makusudio ya Mungu. When we have wisdom, we will not do our things on our way, but we will do our things in God's way. Ah, simkamate hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We will not do things on our way, but we will do our things on God's way, because already He has given us guidance. Hallelujah.
Amen.
Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, verse 2. Matthew chapter 25. If you have your Bible, tafadhali fungua hapo. The Bible says, we are talking about the spirit of wisdom. The Bible says, at that time, the kingdom of heaven will be like the 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. 5 of the virgins were foolish and 5 were wise. When the foolish ones took their lamps, they did not take extra oil with them. But the wise ones took flask of oil with their lamps. When the bridegroom was delayed a long time, they all became drowsy and they slept. But at midnight there was a shout, "Look, the bridegroom is here. Come out and meet him." Then all the virgins woke up and light up their lamps. The foolish one said to the wise, "Give us some of your oil, because our lamps are going out." "No," they said, "there won't be enough for you. Go instead to those who sell oil and buy some for yourself." Verse 11, you can see this, or verse 10. But when they had gone out to buy it, the bridegroom arrived, and those who were ready went inside with him to the wedding banquet. Then the door was shut. Later, the other virgins came too, saying, "Lord, Lord, let us in." The Bible talks about the 10 virgins. 5 were foolish and 5 were wise. Huyo ni kuombea, naombea neno ama? Sawa, usiombee neno saa hii, nisikize sasa.
Bwana Yesu asifiwe. The five were foolish and the five were wise. Na kulikuwa na bwana harusi ama mwenye harusi alikuwa anakuja. The five foolish did not add oil in their lamps. Na bwana harusi akikuja, mafuta ikaisha. But the Bible underlines about the five who are wise. Ah, sema who are wise. They bought the oil. Amen. Wakajiwekea mafuta, wakakuwa tayari kupokea bwana harusi. Na wakati aliingia, taa zao zilikuwa zinawaka, maana walitafuta mafuta. Bwana Yesu asifiwe. We will not run dry when we seek guidance and wisdom from God. Hallelujah. We will not lack when we seek wisdom from God. The five who were wise, their lamps did not go dry. Hallelujah. Wisdom will help us that in any time of life, we will not go dry. Hallelujah. Hatutaishiwa na mafuta. Na tulete hiyo neno hapa na hapa kwa kanisa, tuseme hii mafuta ni ile neema Mungu amekuwekea. Ni hiyo mafuta uko nayo, the anointing that you carry. Bwana asifiwe sana. The Bible says that we have received the anointing from above. Amen. Na niwaambie kwamba already if you are saved and you're born again, you have the anointing, Brother Joel. You don't need anybody to pray for you. If you're born again, you carry the anointing. So that anointing, are you ready to receive God? Are you ready with it? To receive the presence of God or to encounter God? Uko tayari? Hiyo neema Mungu amekupatia, hiyo kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako, are you ready? Mungu akishuka akitembelea watu wake, are you also among those who are visited? Bwana Yesu asifiwe. Does the oil you carry, can it benefit you in the time that God is coming? Amen. Maana hapa bwana harusi anasimamia Yesu. Akikuja, are you going to be ready? Is what you carry, will it sustain you? Ama kitazimia njiani? Taa yako baba itazimia njiani ama itakuwezesha kungojea mpaka Yesu aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May we receive wisdom today in Jesus' name.
Amen. Amen.
The ability to discern. Nginya muonere wa maundu. Niongee na hiyo lugha. Najua Michigan atatafsiriwa. The way you see things. Muonere waku wa maundu. Vile unaona mambo. Inadepend kama huyu mtu ako na hekima. Hata viongozi wetu wa taifa. Unasikia mtu ameongea unasema huyu ni empty tu. Empty debe. Hekima hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. We need wisdom. We need the wisdom. And this wisdom does not come from books. Ni Mungu hupeana. Wengine wetu hapa ni wasomi. Tuko na wanafunzi hapa na wanasomea mambo makubwa. Tuko na wengine pale. Bwana Yesu asifiwe sana. The wisdom we are talking about is not the wisdom that is brought by books. It is the wisdom that comes from above. Hallelujah. Where there is wisdom, there is power. If you have wisdom, you carry the power. Ah, Bwana Yesu asifiwe. You carry the power if you have wisdom. Because let me show you something. Nguvu ni kama mafuta ya gari yako. KCQ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na mafuta na hauna gari, hauna kitu, una mafuta tu mafuta. Si unabeba mafuta kwa mfuko, pesa, you can buy fuel with money. But listen here. When we have wisdom, The wisdom is like the vehicle inakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta mko nayo, it is the power. The power is the fuel. But if you don't have the vehicle, if you don't have the wisdom, you will not go far. Or even you will not go. Bwana Yesu asifiwe sana. So when we have wisdom, we have the power of God. Because if you don't have the power, you can also even not go. So we need to receive the power of God that is in the wisdom that God is giving us today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa na hekima, we'll be able to discern. We'll be able to know this is not correct. We'll be able to say this is not the way to go. This is the right way to do. Bwana Yesu asifiwe sana. Because wisdom will help us to escape questions and confusion. Hata wale wako shule, it's okay you are acquiring knowledge, but also you need wisdom from God. Bwana Yesu asifiwe sana. So many organizations have fallen because of lack of wisdom. Our leaders are taking us anywhere they want because hakuna mwelekeo wa hekima ndani yao. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 3 verse 13. Proverbs, I have a few minutes. Proverbs chapter 3 verse 17. The Bible says, happy and blessed is the man. Sikia. Happy, and not only happy, but blessed is the man. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Happy and blessed is the man or the woman who has wisdom and understanding.
Amen.
Kubarikiwa ni aliye na roho wa hekima,
Amen.
si aliye na magari ama plot. Bwana Yesu asifiwe. Because the people of the world are looking for those things. But we believers, we are not looking or we are not after the things that will go or the things that are temporal. We are looking at the things that will remain forever. We are after the things that are spiritual. Because all things that are in the physical, their order are in the spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote ambayo tunaona na macho, they first get the order in the spirit. Whatever you want in this life, physically, lazima iwe released in the spirit. And that's why Daniel is praying for 21 days. And the Bible says, maombi yake ilijibiwa the first day. But the king of Persia alikuwa amezuia maombi ama majibu ya maombi yake. So everything we need in the physical, it is starting in the spirit. So when we have the wisdom of God, we'll be able to unlock what is in the spirit. Somebody amen. We'll be able to receive what God has purposed for us in the spirit. The Bible says in the book of Ephesians chapter 1 verse 3 that blessed is the Lord who has given us or who has blessed us with all spiritual blessings in the heavenly places. Bwana Yesu asifiwe. Kubarikiwa ni Mungu ambaye ametupea baraka zote za rohoni. So in the spirit we have received all the blessing. But in the physical bado hatujaziona. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to apply wisdom. As long as we continue praying, we need to apply wisdom so that when they come, we'll be able to know this is God.
Amen.
Na zikikuja hazitafanya tukose kanisa.
There are people who are blessed, they don't come to church. Kuna mtu akipata gari, ajara. Sunday pastor, leo sitaweza. Amen. Kwa sababu sasa kuna kitu kimeingia na kimekupata kama hauna wisdom. Abrupt. Ile inaitwa ambush. Bagugi. Simu kama hiyo sitachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. But may God help us. Kwa hata kama tutabarikiwa, tuendelee kumtumikia Bwana. Hata kama biashara zetu zitanawiri, tupate nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupate nafasi ya kuambia Bwana ni asante. Wengine hata ushirika utakuta hakuji. Na mtu asiniangalie kwa sababu hakukuja last day. Sisemi huyo. Nasema tukipata kile kitu ambacho tutapata kisitutenganishe na Mungu. May we have wisdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May we have wisdom in Jesus' name.
Amen.
Let me take you to James chapter 3. Niko dakika kidogo sana nimalize. James chapter 3 verse 17. Verse 17. But the wisdom from above. Umesikia hiyo? Wisdom does not come from anywhere. It comes from above. But the wisdom from above is first of all pure. Are you reading your Bible? Is first of all pure. Safi. Undefiled. It is peace loving. Nataka tukolee hapo. Inasema lakini ile hekima tunapokea kutoka juu, number one ni pure. Number two, it is peaceable or peace loving. Ni hekima ya kupenda amani. Kuna watu wanapenda vurugu, na hao watu hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Those people have no space here. Because kama ni wa vurugu, hauna hekima. Because the wisdom we are receiving from above is peace loving. Inapenda amani. Kuiga thayũ. Inapenda kuweka amani. Number three, the peace we are receiving from above is gentle. It yields to reason. It's full of compassion and bears good fruits. It is wholehearted and has no signs of hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom we are receiving today, the wisdom we are getting from God today is number one, pure. Number two, peace loving. Number three is gentle. Number four is wholehearted. And number five, it has no signs of hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina hypocrisy because it's the wisdom from God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mtakubaliana na mimi kwamba lack of wisdom is very costly. Amen.
Amen.
Ukikosa hekima na uliongea kitu pahali fulani, hiyo kitu kama haitakupata mbele kwa koti. Some people have been taken to court because of what they said without wisdom. Inakugharimu pesa mingi kulipa koti, kulipa kesi. It takes you all of your money because at the beginning you did not apply wisdom. Tusikize hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It will cost you a lot for lack of wisdom. So lack of wisdom is very costly. So the way you answer your brother, the way you answer your sister, it determines if you have wisdom or if you do not have. Let us now go to Daniel chapter 2, verse 21. Daniel chapter 2, verse 21. Very fast, you have your Bible, please. Let's go there. Daniel chapter 2, verse 21.
Haya. Verse 20. Daniel answered, "Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his." Verse 21. He changes the times and seasons. He removes kings and set up kings. He gives wisdom to the wise. Ah, Bwana Yesu asifiwe. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. So it is God who gives wisdom. He gives wisdom to the wise. He is the one who sets up kings and removes them. He is the one who changes seasons. Hallelujah. So all power and might and wisdom belongs to our God. Bwana Yesu asifiwe sana. Even if we go to a ruler or to the president, he cannot give us the wisdom. He cannot only give us money, and money cannot buy wisdom. But wisdom comes from God. And Daniel is saying, "Blessed be the name of God, for wisdom and might are his." Bwana Yesu asifiwe. Hekima na nguvu ni za Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Today may we receive the wisdom of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. May you receive the wisdom of God. A lot of things we have prayed from God, but we do not understand what he has requested. Tumeomba Mungu vitu mingi. You have prayed God to give you a lot of things, but when they come, you don't understand how to handle them. You don't understand what you requested. Sometimes unaomba unasahau, lakini Mungu hajasahau. Akikuletea hiyo kitu ambacho umeomba, you are not ready for it. You not have wisdom to use it. Lakini naomba kuanzia leo Mungu atupee hekima ambayo tutaweza kulinda kile ambacho atatupea katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Solomon's wisdom. Let me take you to the Solomon's wisdom. First Kings. Ninasoma verses mingi lakini mzuri. First Kings chapter 3 verse 5. I want to go very fast. In Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night, and God asked him, "What I shall give you?" So Solomon said, "You have shown to your servant David my father great mercy and loving kindness. Now, Lord, my God, you have made your servant king instead of David." Verse 7, instead of David my father. And I am but a boy. I know not how to go out to begin and to finish. Verse 8, your servant is in the midst of your people, whom you have chosen, a great people who cannot be counted for multitude. So give your servant wisdom and understanding to judge your people and to discern between good and bad. This is a king, King Solomon, mfalme. Anaulizwa na Mungu, je, nikupe nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe Mungu alikuuliza akupe nini? Ambacho uanze kumwambia kile ambacho unataka cha maisha haya. Sijui ni wangapi saa hii wanaweza ambia Mungu nipe hekima. Hizi nyakati tuko. Baba Gugi, nakumbuka ukiniambia unataka gari. Unataka kuniambia unaweza ambia Mungu ndio unataka. Mwingine pesa. Lakini Solomon with all his majesty as a king aliambia Mungu, give your servant wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. He was a king. Angeomba mali, angeomba pesa, angeomba ufalme uendelee kuongezeka, angeomba vitu za dunia za kuisha, lakini aliambia Mungu, give your servant understanding and wisdom to lead your people. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There's something I want us to see. Verse 9. Verse 11. And God said to Solomon, because you have asked this, And you have not asked for long life or for riches or for the lives of your enemies, but you have asked for wisdom to recognize what is just and right. Behold, I have done as you have asked. Hallelujah. Maana hukuniomba mali, maana hukuniomba vitu za dunia, maana hukuniomba nguvu za kumaliza adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Verse 12. Verse 13. I have also given you what you have not asked. Maana hukuniomba mali na pesa, mambo ya dunia, ninakupatia hekima. Verse 13 nasema, lakini bado nakuongezea. Sikiza verse 13. I have also given what you have not asked for. I have given you riches and honor. Simseme amen. So that there shall be no any among the kings equal like you. I want to make you unique. I want to make you a special king. I don't want you to be like your father, David. I don't want to be like the king who will come. I want you to be a unique king. That's what God is saying, so that there shall be no any among the kings equal to you all of your days. Bwana Yesu asifiwe sana. Asking wisdom, God made Solomon a unique king. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kwamba hakuna mwingine atakuja mbele yako ama aliyetangulia atafanana na wewe siku zote. Maana hukuomba mali ya dunia, ukaniomba hekima. And because of that, ninakuongezea mali, ninakuongezea heshima, honor. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli utaitisha gari, lakini haitakuwa na honor. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijasema tusiitishe, tunazihitaji. But when you discern the moment, kuna wakati wapendwa unaenda mbele za Mungu and you don't ask anything of this world. Najua una mahitaji. Najua unataka biashara iendelee. Joyce, nataka isonge vizuri. Lakini ukienda mbele za Mungu, you don't mention any of your need. Unataka tu kuelewa Mungu. You just want to hear God speaking about your life. You just want to know him. You feel just to decrease that he may increase. And that is the point of Solomon. That after he was given wisdom, immediately, I want us to see something. After he was given wisdom, immediately came to women. Lazima wisdom pia itestiwe. Alitestiwa hiyo hekima yake, maana haikuwa, hakuna mtu alikuwa ameomba hekima. Came to women, verse 28. I'm going very fast. Mhubiri mzuri si kumaliza mara tatu. Wait, nilikuwa ninasoma Corinthians. Paulo anasema finally, ni kama anamalizia, lakini bado anaandika chapter nyingine moja. So ninaweza sema finally, lakini bado niende chapter nyingine moja, lakini I'm through. Verse 28. Verse 20, verse 16, sorry, verse 16. Then two women who had become mothers out of wedlock came and stood before the king. The wisdom that God gave Solomon is now being put into test. Walikuwa na kila mtu mtoto. Kila mama alikuwa na mtoto. Let me paraphrase it. Mmoja akalalia mtoto wake akafa. Na kulikuwa na kesi, ikaonekana hii kesi ipelekewe nani? Akasema hii ipelekewe Sulemani. Huyo ambaye Mungu amepatia wisdom juzi. Wacha apelekewe hii kesi. So the one ambaye alilalia mtoto, maana mfalme alisema aletewe kisu akate mtoto, ndio tujue sasa ni nani mwenye huyu mtoto. Judging wisely. Bwana Yesu asifiwe sana. Judging wisely. Hakuna mtu angesuluhisha hii.
Patia viongozi wetu leo wasuluhishe hii. Wangechinja mtoto. But the wisdom that God gives Solomon, sikiza hapa. Verse 22, but the other woman said, no, but the living one is my son, and the dead one is your son. And this one said, no, but the dead son is your son, and the living is my son. Angalia wamama hapo wenye wanajibizana. Thus they spoke before the king. Verse 23. The king said, one says, this is my son that is alive, and yours is the dead. The other one says, no, but your son is dead, mine is the living. And the king said, bring me a sword. Niletee kisu. Maana sasa ile hekima alipewa lazima ijaribiwe. Mambo ambayo tunapokea kwa Mungu, sometimes we pass through test. Bwana Yesu asifiwe sana. Ionekane kama huyu mtu ni kweli alikuwa ananiomba ama ni mchezo. Was this person serious? Hiyo gari itakuja, utabarikiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikikuja ukute kuna wageni wamekuita sana. Tunakutana pale Kamakis, Omagogi. Ni jaribio na ile baraka. Sasa muone kwamba hawa watu tuelekee na 2010 itakosa aje kwenda. You start now but see ni kwenda kanisa ama ni kukutana na wageni. So Solomon was at this junction. And the king said, bring me a sword. And they brought a sword to the king. And the king said, divide the living child into two and give half to this one and the other half to the other. Then the mother of the living said to the king, for she yearned over her son, oh my Lord, give her the living baby. By no means slay him. But the other said, let him not be mine or yours, but divide him. Then the king said, give her the living baby, and by no means slay him. She is the mother of the child. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akasema hapana, msimuue, wacha apewe huyu mwingine, niwe nikimuona. Bwana Yesu asifiwe. Suleiman akaangalia akaona kwamba huyu mama amesema hivyo, lazima awe ndiye mwenye mtoto. Maana huyu mwingine anasema hapana, mchinje tugawane nusu nusu. Unipatie saidi ya macho, wengine uchukue saidi ya miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. The foolishness that sometimes tunaipelekaga mbele za Mungu. Mungu akitazama hivyo anaona sasa huyu mtu ile kaujika ako nayo ni kama tu kamekolea. So the women or the one of the woman akatamani mtoto achinjwe nusu wagawane. But the owner of the child said, let the child live. Patie huyu mwingine. Na Suleiman akasema, patieni huyu mtoto, huyu ndiye mama yake. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom of God. I want to tell you, whatever God has given you, whenever it shall be tested, you shall overcome it in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. And one man of God said another day that when your authority will be tested, when authority in you will be tested, may you never lack power to respond. Amen. Wakati utajaribiwa, hicho kitu kilicho ndani yako kitajaribiwa. May you not lack wisdom to reply. Siseme amen. May you not lack wisdom to give an answer. Maana Mungu anataka tuwe watu wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says in verse 28, and all Israel heard of the wisdom or the judgment which the king had made, and they stood afraid and humbled of him, for they saw that the wisdom of God was in him to do justice. King Solomon was respected because of the wisdom he used. Let me conclude with this. How to activate this wisdom. Maana Mungu anataka tumuombe. Hii hekima itaendelea aje kufanya kazi ndani yetu? I want to give you some 3 points, then we pray. Number 1 is maintain an effective prayer altar. Maintain an effective prayer altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako uzingatie sana kwamba The wisdom that God has given you. Be prayerful. The Bible says in Jeremiah 33 verse 3, "Call unto me, and I will show you great and unsearchable things." Those unsearchable things, part of them is the wisdom. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the wisdom. Pray unto God. And also Psalm 16, verse 11. Psalm 16 verse 11, it says, "You will show me the path of life. In your presence there is fullness of joy." Desire to dwell in the presence of God. Desire to seek the face of God. Desire to be a prayer warrior. Do not tell people to pray. Pray. Amen.
Amen.
Usiambie watu tuombe, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingojee program tutangaziwe. Sometimes jipange uombe. Mama yangu. Sometimes jipange program yako. Usingojee program ya kutangaziwa hapa. Sometimes plan your program and pray. Number two, study the word of God intensively. Feed on the word. Kula neno. Kula neno. Understand the mind of God in the word. Psalms 40 verse 7. Psalms 40 verse 7. Psalms 40 verse 7. Time imekimbia. Then I said, "Behold, I come. In the volume of the book it is written about me." In the book of God, in the Bible, it is written about you. Seek the mind of God in the word. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua saa 7 ni past, you are past one. Lakini nataka tujitie nguvu tumalizie. Heri kimalizio kizuri. Acts 20 verse 32, it says, "Now I commend you to the God of grace and to his word that is able to give you inheritance together with the saints." The word of God will help us to be given that inheritance together with the saints. So feed on the word of God. Number three, keep the company of the wise. Keep company with the wise. Your company pia tamani kutembea na the wise people. Usitembee na watu wale ambao waliiba nguo za polisi na huku. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakajiweka kwa picha. Na unajua tu watakutwa. Wisdom sometimes ilikosa kwa huyo kijana. Unashika bunduki unaanza kuitest. Na unajua tu utakuta. Keep company with the wise. Tembea na watu werevu. Fellowship with those who love and fear God. Proverbs 13 verse 20. He who walks with wise men is wise. Sema amen. He who walks with wise men is wise. Wewe tembea tu na watu wajinga. Tutaitwa pia hiyo jina. Hiyo jina pia tutaitwa. But he who walks with wise is wise. But the one who associates with fool, he shall with fools he shall smart for it. Aya, ataitwa pia hiyo jina. Finally, be humble. Number four, be humble. Be humble. Because the wisdom of God haitaki ujionyeshe. Haitaki watu wajue wewe ndiye kusema. The wisdom of God needs to be humble. It needs you to have humility. Hata wakati utasimamisha V8 wajana, wacha watu watafute ni ya nani, who owns this. Lakini si uibandike Mark Wanjala hapa nyuma, Mark Wanjala hata kwa miguu, Mark Wanjala. But let people look, let people confirm who is the owner. That is wisdom.
That is humility. Genesis 41, Genesis 41, verse 15. And Pharaoh said to Joseph, I have dreamt a dream, and there is no one who can interpret it. And I've heard it said of you that you can understand a dream and interpret it. Verse 16, Joseph answered Pharaoh, it is not me, it is God. Ah, sema amen. Farao anasema nimesikia unaelewa ndoto na unazifafanua, unaelezea ndoto. Yusufu anasema sio mimi, ni Mungu. Show God the heart of humility. Unafikiri kuitwa na mfalme na uambiwe unatafsiri ndoto, alafu ukose kusema yeye ni mimi. Some people would say, it is me. It is me. But Joseph said, no, it is God. Hallelujah. It is God who interprets. It is God who gives answer. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu. We need to be humble. We need to be meek. The Bible talks about Moses. That Moses had the spirit of meekness. The meekness spirit was in Moses. Bwana Yesu asifiwe. We need that wisdom. We need that wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Leaders need the wisdom of God. Wisdom will enable you put priorities first. Kuna watu wakienda kwa duka, niwaambie hii, si kama nyinyi ni victims. Unaenda unanunua vitu huko umepanga. Wanaitaka aje? Impulse buying. Si ndio? Impulse buying. Especially wa mama. Pigia pahali Naivas. Ulikuwa unataka tu kununua kitu pamoja, lakini unakuta umenunua basket mzima wa mapita na huko umepanga. Hata wisdom ya kufanya vitu vidogo tunahitaji. Unaenda hasara ya vitu ambazo hukupangia. So wisdom will enable us to put priorities right in life. Hata vijana, you need wisdom. Kwa sababu tunapanga kufanya harusi kubwa sana hapa. Sema amen. Amen. Mark, sema amen kwa nguvu. We will do great weddings in this place. But also we need you when you pray for your life partner. Ambia Mungu akupatie hekima. Akapi Kezia? Ameenda ameelekea point akaenda. Ambia Mungu tu akupee hekima ya kujua the right person. The right person. We need wisdom. Uliza vijana wengine huku nje wanaumia aje? Kwa sababu wakitafuta mpenzi walitafuta na macho yao. Kile ninaona ni mweupe, ni mrembo, macho anaangalia vizuri, afushafushi kwa haraka, anafushia wakati unastahili. We need wisdom. Mweo, pokea hii. Kwa sababu hatutaki kuja tufanye harusi tukikaakaa waanze kusema sio huyu. After 2 years, Baba Goge ndio unasema si kama huyu nilikuwa nimeona. Apply wisdom and you will not make mistake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apply the wisdom of God. You will not be in confusion. The Lord will guide you in Jesus' name. Nataka tuombe katika jina la Yesu. I want to take 1 minute and tell God to give you wisdom. This is the gift from God. It is a gift from God. In the name of Jesus Christ. Siwezi ipeana, ni Mungu anapeana. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, I need wisdom. I need wisdom. I want this spirit of wisdom. I want to discern. I want to know well. I want to judge well. I want to see things correctly. I want to answer correctly. Oh God, give me wisdom. I want to know seasons. Oh Lord, I want to understand what I'm supposed to do at the right time. In the name of Jesus. I don't want to miss the mark. I don't want to make mistake. Even in salvation. Oh Lord, give me the wisdom. Enable me in the name of Jesus. Lord, nipe hekima vile ulipatia Suleimani, hata nami Nipatie hekima niweze kuishi na mke wangu, niweze kuishi na mume wangu, niweze kufanya kazi ambayo umeniitia katika jina la Yesu. Hata kwa masomo ninayofanya, Lord, I need wisdom. I cannot without you. Knowledge is good, but Lord, I need wisdom. Supply it to me in the name of Jesus. Umesema tukuombe, nawe utatupatia. Tupatie hiyo hekima katika jina la Yesu. Tupatie hiyo hekima ambayo ulipatia Suleimani, akajua mema na mabaya, akajua kuongoza Waisraeli. Nipatie hekima asubuhi ya leo na mchana wa leo, nipatie hiyo hekima, nisifanye makosa, nisifanye mimi ile ninaona ni mzuri, lakini nifanye kile Bwana unataka nifanye katika jina la Yesu. Nimekataa kupoteza wakati, ninahitaji hekima yako. Nimekataa kuweka priorities zingine mbele, ninahitaji hekima in the mighty name of Jesus. Father, I honor you and I give you praise. I give you the glory. Vile ulipatia the five virgins, you gave them wisdom to put their lamps full of oil so that when the bridegroom comes, they will not run dry. Lord, even today, give us that wisdom that tutajiwekea hata hazina, hazina ya maombi, hazina ya maombi tutajiwekea. Ukikuja Bwana, hatutaaibika. Oh, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, we thank you. We give you praise and adoration. Thank you for your word. Your word is active. Your word is powerful. It is able to divide the marrows and the bones. It is able to know the intent of the heart. It is able to know the secret that are in the depth. Lord, we surrender to you. And from this moment, supply us with wisdom. Give us this spirit of wisdom. Tupatie hii roho ya hekima. Patia huyu mzee hekima. Huyu mama mpatie hekima. Huyu kijana na mtoto tupatie hekima ya kuishi maisha haya, ya kufanya mambo, ya kuhudumia wewe Bwana. In the name of Jesus Christ. Oh Father, I thank you. I want us to raise our hands before the Lord because I know all of us, we need the wisdom of God. I know it. We need it. Now there is nobody who can say kwamba niko na hekima. Sisi wote tunahitaji. Inulia Mungu mkono wako. Inulia Mungu mikono yako because we want to rely on God. The Bible says we cannot lean on our own understanding. Hatuwezi sisi wenyewe jiongoza ama kwa ujuzi wetu. Petero anaambia Yesu, vile umesema nitatenda, maana nimeshinda usiku sijapata samaki, lakini kwa sababu ya vile umenena nitaweka nyavu katika kilindini, na akapata samaki. We can rely on our way, but we fail. But when we rely on God's ways, we are going to be successful. Father, in the name of Jesus, asanti kwa sababu ya watumishi hawa. Ninawaombea baraka hii, baraka hii ya hekima. Ninawaombea kipawa hiki, kipawa cha hekima. Oh, in the name of Jesus. Paulo anaombea kanisa la Waefeso, anasema kwamba I pray that the spirit of wisdom and revelation be given unto you. I pray this day, may the spirit of wisdom be given unto you in the mighty name of Jesus. Mpokee hii hekima ipeanayo na Mungu. Mpokee hii hekima kazini mwenu. Mpokee hii hekima huduma zenu. Mpokee hii hekima katika familia zenu. Mpokee hii hekima katika masomo yenu, katika jina la Yesu. Mpendwa, pokea hii hekima. Receive this wisdom. Receive the spirit of wisdom. From now you shall not mistake. You shall not do mistake. From now you shall not go in confusion. From this moment you shall judge well. In the name of Jesus, you shall give an account. You shall give answers correctly. Oh, receive this wisdom. Pokeeni hekima ya Bwana katika jina la Yesu. Somebody open up your mouth and tell God, Lord, I receive the wisdom. I receive the wisdom. I receive your wisdom. Fungua kinywa chako, ambia Mungu, nimepokea hii roho.
Ni kweli sijakuwa nikiwa na hii roho, lakini kuanzia dakika hii ninaipokea, ninaipokea, ninaipokea. I receive it in the name of Jesus. I receive it in the name of Jesus. Ninaipokea kwa niaba ya familia yangu, ninaipokea kwa niaba ya watoto wangu, ninaipokea kwa niaba ya taifa. Oh, give our leaders wisdom in the mighty name of Jesus. Baba, ni asante. Pokea utukufu, pokea heshima. Kuanzia dakika hii, we will go or we will walk like wise men in the name of Jesus. Biashara zetu hazitapata hasara tena, maana tutajua kufanya kile ambacho kinatupasa at the right time in the name of Jesus. Father, I thank you. I honor you. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Pigia Mungu makofi mazuri katika jina la Yesu. Then we may have our seat.